أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقال نوح الرب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi kuanzia aya ya 26 mpaka aya ya 28 zituongoze kwenye khutba yetu ya Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa Shawwal, mwezi huu wa mfungo mosi, ikiwa leo ni mwezi 28, hatuna aljumaa nyingine tena katika mwezi huu wa Shawwal. Tunatarajia aljumaa ya kwanza itaanza katika mwezi mtukufu, katika ile miezi mitakatifu minne iliyotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an aliposema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 iko miezi minne ni mitakatifu. Mwezi wa kwanza katika hiyo miezi mitakatifu ndiyo huo mwezi ambao tutaanza Aljumaa ya kwanza, Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram mfungo nne, pamoja na mwezi wa Rajabul Murajjab. Aya hizi zituongoze kwenye khutba yetu ya Ijumaa ya leo tuliyoipa jina Manil Muntasir, mshindi ni nani? Ni nani atakayeshinda? Kunapokuwepo na misunderstanding, kunapokuwepo na sintofahamu, kunapokuwepo kutokuelewana kati ya watu wawili, kati ya anayedhulumu na kati ya anayedhulumiwa, manil muntasir. Kunapotokea mzozo kati ya watu wawili, kati ya dhalim anayedhulumu na aliyedhulumu, na kati ya aliyedhulumiwa, manil muntasir? Unapokuwepo mzozo kati ya mwizi, kati ya jambazi na aliyeibiwa, nani almuntasir? Nani mshindi? Kunapokuwepo na mivutano na nizaa baina alhaqi walbatil, kati ya haki na batili, nani mshindi? Je, batili itashinda au haki ndiyo itakayoshinda siku zote? Alhaqu muntasirun. Kunapokuwepo na mtu anayesema yeye ni bwana, ni sayyidun, na wengine waliobakia ni watumwa, bwana akawa kazi yake ni kuwadhulumu wanaowaita watumwa, manil muntasir? Nani mshindi? Anapotokea walii wa Mungu, akatokea mtu mwenye kibri, mutakabbirun mutajabbirun, akapambana na walii wa Mungu, manil muntasir? Nani mshindi? Sasa visa vifuatavyo: kisa cha Nabiyullahi Nuh Abul Bashar Athani alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Kisa cha Ibrahim alayhi salam, kisa cha Nabii Musa alayhi salam, kisa cha Mama Balqis alayha salam, kisa cha Abraha. Visa hivi vitano vyote vinatupa habari ya kwamba alhaqu muntasirun, siku zote haki ndiyo inayoshinda, siku zote wanyonge ndiyo wanaoshinda, siku zote waliodhulumiwa ndiyo walioshinda. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, zahaqa wa zahaqa albatil, inna albatila kana zahuqa. Haki imekuja, batili imesambaratika, imefutika kabisa, na siku zote batili hufutika. Changamoto ya wanadamu, wana haraka. Sasa visa vitano hivyo ukivisoma kwa makini vitakupa kwamba wenye haki ndio watakaoshinda, waliokamata ukweli ndio watakaoshinda, kwa sababu Mungu hawezi kuwaacha wakweli, Mungu hawezi kuwaacha wanaodhulumiwa. Na ndiyo maana katika hadithul Quds, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb. Maneno makubwa haya yanahitajia darasa. Man aada li waliyan, mwenye kupambana na walii wangu, mwenye kumpiga vita walii wangu, mwenye kumchokoza walii wangu, huyo ametangaza vita kati yake yeye na mimi. Kwa hivyo watu wa Mungu, mawalii wa Mungu, ukiwachokoza hupambani na wao, unapambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Nuh aya ya 26, Mungu anatuelezea maneno ya Nuh kwa ulimi wake akisema, waqala Nuhu rabb Na akasema Nuhu, ewe Bwana wangu, la tadhar ala al-ard min alkafirina dayara, usiache juu ya ardhi miongoni mwa makafiri hata nyumba moja. Mungu nakuomba nyumba zote za wapinzani wako ziondoe. Mungu nakuomba familia za watu wanaokupiga vita wewe ziondoe, zisiwepo hapa duniani. Rabbi la tadhar ala al-ard min alkafirina dayara. Mungu nakuomba hapa duniani wale mafisadi, wale waharibifu, wale wanaofanya dunia haikaliki, dunia ni sehemu ya kumwaga damu na mauaji, dunia haina amani, ni mahala pa unyonyaji. La tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara. Mungu waondoe wote waharibifu, wauaji, waizi, majambazi, wabinafsi. La tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara. Wai Nuh, wai Nuh, kwa nini unamuomba Mungu maneno mazito hayo? Na wewe Nuhu, dua yako inakubaliwa, kwa sababu dua ya mtume akinyanyua mikono tayari Mungu ashakubali. Inna lillahi ibad idha aradu arad. Haitaki salawatu hiyo. Mungu ana waja wake, wao wakitaka na Mungu anataka. Iradatuhum iradatullah, matakwa yao ni matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile wanavyotaka wao ndiyo Mungu naye anavyotaka. Idha aradu arad. Nuhu, una nini? Mbona dua yako ni nzito? Nuhu anamwambia Mungu, kwa sababu innaka intadharuhum, hakika wewe ukiwaacha watu hawa hawataki wawaoneni hata siku moja mnapendana. Kwa nini? Kwa sababu kupendana na kuelewana kati yenu kunavunja misingi yao na mafanikio yao. Malengo ya makafiri malengo ya makafiri, hawako tayari kuwaona watu ambao kitabu chao ni kimoja, Qur'an, mtume wao ni mmoja, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kibla chao ni kimoja, dini yao ni moja, wote wanaswali swala tano, wote wanatoa zaka, wote wanahiji kwa pamoja, wanafunga mwezi wa Ramadhan. Hawa hawataki kuwaona watu hao wamekaa kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu kazi yao yudhillu ibadak, ni kuwapoteza waja, ni kuwatoa waja kwenye mstari. Kwa hiyo wao wanapenda siku zote mgombane. Kazi ya shetani hiyo. Shetani hayuko tayari na wafuasi wake wanavyopambana na wanaomwabudu siku zote. Wakiona kuna mahala, kuna kijiji, kuna mtaa, kuna familia, kuna nyumba Kuna taifa la watu tofauti, lakini wanaelewana, wanapendana, wanaridhiana, wanakaa meza moja. Tofauti zao wanaziacha, wana rai tofauti na mitazamo, lakini wanaiachilia mbali. Wanafokasi umoja wa familia. Sawa, ndani ya familia wako wakorofi, lakini potolea mbali, lazima tuhakikishe familia ni kitu kimoja. Sawa, katika mtaa wetu kuna watu wakorofi, lakini wanapambana kuhakikisha hawa wakorofi tuwalete karibu ili tuwaondoe ukorofi. Katika taifa kuna watu wabaya, watu hawaelewi, lakini watu wa Mungu wanapambana kuhakikisha taifa linakuwa moja, watu wanakuwa na mshikamano, watu wanapendana, tofauti zao ndogo ndogo wanaziacha mbali. Shetani hilo hataki, na makafiri hilo hawalitaki. Yudhillu ibadak. Na ndiyo maana Nuh anamwambia Mungu, la tadhar, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Makafiri wanaojiona wao ndio wenye haki ya kuishi katika dunia hii, wanaojiona wao ni wababe, hakuna mwingine anaweza, ni wao, wanaopanga kwamba fulani yeye ni ulimwengu wa sita, mimi ni ulimwengu wa kwanza, hawa ni ulimwengu wa tatu, sisi ni ulimwengu wa kwanza, hawa ni watumwa, sisi ni mabwana. Yudhillu ibadak, dunia haitokalika Mungu, dunia haitokuwa mahala pa amani. Wala yalidu illa fajiran kafara. Nuhu mwisho anarudi kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo solution, kwa sababu Mungu ndiyo mtatuzi wa kila kitu. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'mina walilmu'minina walmu'minat wala tazidi dhalimina illa tabara. Mungu natubia kwako, Mungu naungama kwako, nisamehe mimi na wazazi wangu wawili na hawa wote niliokuwa nao katika straight way, na hawa wote niliokuwa nao ambao malengo yao ni kukuabudu wewe, ni kukutukuza wewe, ni kuenzi mambo yako. Mungu nisamehe, na waumini wote wanaume na wanawake. Maneno ya mwisho mazuri haya. Siku zote makafiri, siku zote wababe, siku zote wanaojifanya ndio waungu wa dunia, hawa siku zote wala tazidi dhalimina illa tabara, hakuna siku watakuwa wema. Hawa siku zote watakuwa waangamizaji, waharibifu. Kisa cha Nuh, kisa cha Abraha, kisa cha Balqis, kisa cha Musa. Visa hivyo vinakupa manil muntasir, mshindi ni nani? Mwisho wa yote, kisa cha Nuhu, aliyeshinda ni Nuhu na watu wake waumini wachache. Kisa cha Abraha, aliyeshinda ni Abdul Muttalib kwa jeshi la ndege waliokuja kuangamiza tembo. Suratul Fil tunaisoma kila siku. Sio hivyo tu, Musa akalelewa nyumbani kwa Firauna mwenyewe aliyekuwa anawaua watoto wa kiume, na mwisho Musa akashindwa Na Farao, Firauna na jeshi lake kubwa na ubabe wake na ubeberu wake, akashindwa, akauawa ni maji. Kipi kilipelekea ushindi wa Musa? Kipi kilipelekea ushindi wa Nuhu? Kipi kilipelekea ushindi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sababu kubwa nambari 1, walimtanguliza Mungu katika mambo yao. Namba 2, walikuwa na uhuru wa kufikiria na kuchagua kile ambacho ndiyo sawasawa. Tatu, walikuwa wakweli katika utendaji wao. Nne, walikuwa hawana kitu kinachoitwa ubinafsi katika vinywa vyao na katika nafsi zao. Lakini mwisho malengo yao yalikuwa ni kuwatumikia watu wao na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manil muntasir, mshindi ni nani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. صل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات وأقموا الصلاة.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. يا محسن قد أتاك المسيء إلهي، تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم. استغفر الله ربي وأتوب إليه. استغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
Ma aghna anhu maluhu wama kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ya ahla alkibriyai wal azama wa ahla aljudi wal jabarut wa ahla altaqwa wal maghfirah wa ahla alafwi wal ridwan, as'aluka ya rabbi bihaqqi hadha alyawm alladhi ja'altahu lilmuslimina 'ida wa limuhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhran wa sharafan wa karamatan wa mazida, an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa an tudkhilani fi kulli khair adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammad, wa an tukhrijani min kulli su' akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammad, salawatuka alayhi wa alayhim ajma'in. Allahumma inni as'aluka khayra ma sa'alaka ibaduka as-salihun, wa a'udhu bika mimma ista'adha minhu ibaduka al-mukhlasun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Allahu akbar. Allahumma bihawlika wa quwwatika aqumu wa aq'ud wa arka'u wa asjud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sami'a Allahu liman hamidah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fima a'tait, wa qina sharra ma qadait. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahu akbar. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa la'an a'da'ahum ya karim.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. لا إله إلا